Yes, karibu sana. Hii ni Sport Zone kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Nataka nikupitishe kwenye habari mbalimbali za kimichezo siku hii ya leo. Kama bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakwenda kupeana taarifa ya kile ambacho kimejili leo pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambapo Simba amepoteza kwa kupigwa mabao 5-1 dhidi ya Yanga, kipigo ambacho Simba mwenyewe hakukitarajia. Tumeona mpira ambao umechezeka pale haukuwa mpira ambao watu waliutarajia. Yes, imekuwa ni fedhea, imekuwa ni aibu kwa wana Simba wengi, mashabiki wameondoka kwenye kiwanja mapema sana kukimbia fedhea hii ambayo iliwahi kuwakuta Dar es Salaam Young Africans miaka kadhaa ama misimu kadhaa iliyopita, ambapo waliwahi kufungwa mabao 5-0 kwenye dimba hili hili la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Leo imejirudia tena kwa mara nyingine kwa kikosi cha Simba Sport Club. Yes, ni kitu ambacho inakwenda kukiathiri kwa kiasi kikubwa sana na inakwenda kuwasili pia hata Simba wenyewe. Mpaka hivi sasa Simba wanazidiwa pointi 3 na Dar es Salaam Young Africans wakiwa na mkononi wakiwa na mchezo mmoja mkononi ambao bado hawajacheza. Kama akicheza basi Simba atakuwa mbele na watawazidi Yanga pointi 3, lakini kwa hivi sasa wanasalia hapo hapo walipo. Kibarua cha kocha kimekaaje? Huenda kibarua cha kocha Robertinho kikawa tayari kimeingia mchanga na muda wowote unaweza kusikia thank you inamuhusu na akaipisha akaiacha timu hii na ikaendelea kunolewa na kocha mwingine maybe, kwa sababu kwenye dabi kama hii kupoteza magoli 5, sidhani kama kuna uongozi wa timu unaweza kuvumilia kukuacha kama coach uendelee kufundisha, kwa sababu unakuwa umetia doa, kwa sababu kufungwa goli 5 ni kitu ambacho kimekuwa ni nadra sana kwa Simba kwa miaka ya hivi karibuni, toka kipindi kile anafungwa na Al Ahly, anafungwa na AS Vita, mpaka hivi sasa Simba haijawahi kusikika imefungwa goli 5. Na hii huenda ikaenda kuleta athari nyingine pia ndani ya klabu. Yes, sijui itakuwaje, lakini acha tuone panapovuja, acha nyeshe, alafu tuone panapovuja, tutajua nini kinakwenda kufanyika. Asante sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile unachostahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV.